Akifungua kongamano la mwezi mtukufu wa Ramadhan kuhusiana na uchumi wa buluu huko Mahonda, amesema bado baadhi ya wanajamii wanaendelea kufanya shughuli za bahari pasipo kuzingatia umuhimu wa matumizi bora na hatimaye kusababisha viumbe bahari kupungua upatikanaji wake.
Juu ya uvuvi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha katika aya 96 ya Sura Maida kwa kusema, uhilla lakum saydul bahri wa ta'amukum mata'an lakum wa lisayara ila akhir aya. Amesema nyinyi mmehalalishiwa mawindo ya baharini na chakula chake kwa ajili ndiyo posho lenu. Kwa hivyo tunatakiwa tujitahidi kupata hizo neema ambazo ziko baharini ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia.
Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja, Mheshimiwa Ayub Mohamed Mahmud, amesema kongamano hilo limetoa fursa kwa wakazi wa mkoa huo kuona uwezo na vipaji vyao kidini pamoja na kujifunza kuendeleza tamaduni za Kiislamu ikiwemo utoaji wa zaka na sadaka. Akitoa taarifa fupi ya kongamano hilo kupitia taasisi ya kusaidia jamii ya Zanzibar Relief and Development Foundation na Hachi Foundation, katibu mkuu wa taasisi hiyo Ali Mohamed Haji amesema kongamano hilo lina lengo la kuwakumbusha Waislamu mambo muhimu kuhusiana na dini yao pamoja na umuhimu wa uchumi wa buluu katika Uislamu.
Kongamano hili letu la leo linatukutanisha hapa Ramadhani Conference ikiwa na lengo la kukumbushana kwa yale tunayotakiwa kuwa nayo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni suala la imani na kuunganisha wanajamii hawa wa Kiislamu katika kuhakikisha wanajadili na kutoa mawazo yao katika suala zima la umuhimu wa uchumi wa bluu katika Uislamu.
Wakiwasilisha mada ya uchumi wa buluu katika Uislamu, Sheikh Izzuddin Alawi na Dr. Mubarak Aweso wamempongeza Rais wa Zanzibar kwa mpango wake huo pamoja na kumwombea dua katika kuhakikisha anaibadilisha Zanzibar kupitia uchumi huo.
Kama wanavyotuambia wasomi, 80% ya kuna kile bidhaa katika huu ulimwengu ni kwa kupitia njia ya bahari. Kwa hivyo ni neema kubwa katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mbali hata hii mivua ambayo kwamba tunaiona yenye kututeremkia, asilimia kubwa sana inatoka katika bahari.
Nikiripoti mimi ni Masudi Juma wa ZBC.